Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Nianze na hadithi. Mwaka 1980 kuna dada mmoja aliolewa na alitarajia ndani ya mwaka mmoja Mwenyezi Mungu angemjalia mtoto. Yule mama alikaa na mume wake miaka 10 bila kufanikiwa mtoto. Sasa you can imagine katika maisha ya Kiafrika alikuwa analia namna gani? Na tunasema machozi ya mtu mzima hayako usoni, yako kwenye roho. Mwaka wa 10, kwa maana mwaka 1989, yule mwenzi wa yule mama alipata bahati ya kwenda kusoma masomo ya juu nchini Uingereza, Scotland, Glasgow. Alipofika kule, pamoja na kilio cha yule mama na mazingira tulivu, yule mama aliconceive, kwa maana alikuwa mjamzito. Na kutokana na mazingira ya yule mama na mazingira ya wenzetu kule Scotland, Glasgow, kulikuwa na hospitali. Hospitali ile ilikuwa inashughulika tu na mambo ya uzazi, ilikuwa inaitwa Rutherglen Maternity Hospital. Kwa yule mama aliweza kupelekwa kwenye hospitali ile katika siku miezi yake ya kwanza ya ujauzito ule, kwa maana alikwenda akiwa na miezi 4 na alikuwa anaishi kule hospitali. Alipokuwa kule hospitali, ujauzito wake ulipofikia miezi 8, siku moja, siku ya weekend, Jumamosi, daktari wa zamu alimwonea huruma yule mama mjamzito na akamwambia, unaweza kwenda nyumbani for a weekend, lakini Jumatatu asubuhi urudi wodini. Lakini daktari yule anampa ruhusa yule mama bila kumkonsulti mkunga wa yule mama. Yule mkunga wa yule mama alisema, "What? I beg your pardon." Lakini kwa kuwa daktari ndiye aliyekuwa na last final say, yule mkunga hakuweza kumbishia yule daktari, lakini alimwambia daktari, naomba uniruhusu huyu mgonjwa atoke tu pale ambapo atafanyiwa vipimo vya monitoring na ionekane kwamba ni salama kwenda for a weekend. Kwa hiyo yule daktari alimwambia, fine, you can do that, it will take 5 minutes. Unaweza ukamfanyia, itachukua dakika 5, huyu mama mruhusu aende weekend. Yule mkunga alitoka akaenda kuhudumia wengine, na yule mjamzito alisubiri kipimo cha monitoring. Ilikuwa ni saa 4 asubuhi, saa 5 kipimo cha monitor hakuna. Saa 6 anamfuata mkunga kipimo, anamwambia kipimo kilichoko floor hii ni kibovu, tunasubiri kipimo kinachotumika chini, kikifika tu utafanyiwa kipimo na utakwenda. Saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11, na inapofika 12 haruhusiwi mgonjwa wa aina yoyote kutoka hospitali kuwa discharged kwenda nyumbani. Ilipofika saa 12 na dakika 5 yule mkunga aliingia na kipimo chake cha monitor. Alimpima yule mgonjwa na alimwambia kwamba huwezi kwenda weekend kwa sababu saa za kutoka haziruhusiwi, utaondoka kesho. Lakini kuna alicho kinoti kwa yule mgonjwa. Baada ya muda walikuja wakunga wengine kama wanne kumpima yule mama, kurudia kile kipimo, na ilionekana wamtoe eneo lile kumpeleka ICU. Yule mama alipopelekwa ICU, madaktari walisema kwamba mbona inaonekana mtoto ana stress, inatakiwa huyu mama asaidiwe ajifungue haraka, au mama au mtoto watapoteza maisha. Mkunga yule wakapewa sasa jukumu wakunga, mwanzishieni dawa ya uchungu. Yule mama alivyochoma dawa ya uchungu, moyo ukawa unaanza kupata matatizo. Ikabidi sasa waitane jopo la wakunga na jopo la madaktari. Ilichukua kuanzia ile saa 12 mpaka saa 5:30 Usiku ikaamuliwa kwamba yule mama apelekwe theater na afanyiwe upasuaji kuokoa mama na mtoto. Ilipofika saa 6 kamili yule mama alifanyiwa upasuaji na alizaa mtoto ambaye alikuwa mzima, mtoto a bouncing baby boy. Tunapozungumza hapa siku ya leo, yule mtoto ana miaka 29, ni kijana ambaye ni mtaalamu wa TEHAMA, na yule mama ni mkuu wa wilaya ya Morogoro. Wakunga oe! Kwa kumwenzi yule mkunga wa Rutherglen Maternity Hospital, midwives all over the world, I salute you. Asante sana kwa kunisikiliza.